Iko hivi. Gachagua ni Gachagua. And Gachagua ako na akili ya Mount Kenya. Yeye anatumiwa. Gachagua ndiye alisema ameweka traps, ameweka mitego pale State House. Na aliwekea nani? Kama Raila angenaswa na hizo mitego na akufe, sasa angekimbilia nani? Gachagua, wacha kutupima maseke tafadhali. Wewe enda na yako imeisha. We are done with you. Ya pili, nataka uheshimu mzee. Mzee sio mtu unaweza payoka tena mambo yake. Sasa hizi we have got one way to go. We have one way to go, na one way to go ni Dr. William Samoei Ruto. Kama wewe bado unapiga midomo ati oh, unataka Raila, nilisikia unasema ati ODM ndio nyumba yako. ODM ndio unaweza wewe ongea na watu wa Central, mtengeneze party yenu, hata si tukuje. Muache kutusumbua. Mimi nimemaliza. Yes.
Asante sana Mr. Speaker. Asante sana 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 sana. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga.
Nuru Okanga Maloba.
Nuru Okanga Maloba kutoka hapo Kakamega, Matungu, Kholera Ward, aspirant wa 2027. Mr. Speaker, mimi nitaanza na hii mada. Kama Gachagua ako sure Raila anaweza fanya Raila president, sisi tunaambia Raila aende kwa Gachagua akuwe president. Simple. Simple bwana. Ngoja.
Ongea na wale watu bwana.
Hii ndio vitu alikataa hapa jana.
Kimi kimi ni se changa korigo koko.
Mr. Speaker, nimeona vijana hapa Jacaranda wamechukua siasa wameweka kwa roho.
Nivo.
Siasa usiweke kwa roho. Piga siasa ya akili. Hakuna mtu alijua Ruto anaweza ungana na Raila Odinga.
Edmond, kwani wewe unajua siasa kuliko ama unaongea nini?
Hakuna mtu alijua Raila Odinga anaweza ungana na Uhurukenyatta na wafanye kazi. Hakuna. Lakini venye siasa ya Kenya iko, venye siasa ya Kenya iko, siasa inabadilika. Mimi nawaulizanga kila siku. Leo hii hapa Jacaranda tunasema hatutaki Raila aende pengine aungane na Gachagua ama na Kalonzo. Kesho ukiona Raila ametangaza mwenyewe na mdomo yake ya kwamba hai Raila Amolo Odinga, niko tayari kufanya na Gachagua kazi, niko tayari kufanya na Kalonzo, utakimbia? Utakimbia? Mr. Speaker, Mr. Speaker, siasa imekuja.
Bwana, achia watu hizo vitu waongee Okanga. Lazima wewe mwambie ule jamaa kuja ongee. Wanaongea nini?
Mr. Speaker, oh, I think ningependa kuambia member, oh, kuna kitu nilisema hapa na maybe kuna watu wa kusikia.
Ni ukweli.
Sisi Wajaluo tunakuwa na akili ngapi? Akili hatudai danganya. So mimi kitu yenye najua, kitu yenye nafikiria, Jaluo wengine nafikiria vitu nafikiria hapa. Mimi kama Mos siwezi support na Mjaluo yoyote. Hatutaki Gachagua asupport Raila.
Sema wewe hutaki.
Hatutaki.
Sema wewe hutaki.
Na mmesema tuko na akili ngapi? Moja. Na akili yangu na akili hawa ni moja.
Bwana Okanga.
Hatutaki Gachagua.
Kama wacha watu waongee. Hii ni bunge aina gani bwana?
Asante
Hii ni bunge
asante sana Mr. Speaker.
nini? Hapo pea wale watu waongee bwana. Hiyo ni kukunini watu pea anaongea nothing na mtu kama anaongea na nini? Okanga usiache hiyo microphone, wale watu wako na ujinga sana. Hiyo ni nini? Yeye anapanga jina, yeye si Jaluo. Sasa hiyo ni nini?
Kuja basi upewe microphone uongee. Utaongea nini?
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga nilikuwa najadili mada kulingana venye imekuja, na mimi najadili kulingana na akili yangu. Huwezi niweka maneno yako kwa akili yangu. Mimi najadili kulingana venye siasa Kenya inaendanga. Siasa ya Kenya inaenda na wave na venye iko saa hii.
Wewe pia unatusi kuma ya mama yako.
Huwezi kuja kunilazimisha niongee vitu zako. Mimi naongea yangu, utakuja uongee yako. Siasa ya Kenya ukiweka kwa roho utakufa.
Wewe Brent, unatusi kuma ya mama yako. Mimi nitakublock hapa.
Sisi ndio tulikuwa hapa tukisema Ruto hawezi ungana na Raila, na Ruto mwenyewe akasema huyu mzee wa kitandawili siwezi fanya na yeye handshake.
Umbwa wewe. Usiwahi kuja tena hapa. Unaletea mama yako Yaani kierere nguo ya mama yako.
Sasa hii Ruto ako wapi? Raila ako wapi? Sisi tumebaki hapa kung'ang'ana na kupigana. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nasema hivi Mr. Speaker, bunge ya mwananchi Jacaranda na bunge yoyote, kwa bunge kuna kuanga na nafasi ya mtu kujiaddress venye wewe unafikiria. Sio venye mimi nafikiria ndio wewe ufikirie. Kuja unitakoli hapa kimaneno, wacha kunitakoli na hekoli. Unaonekana wewe ni useless person. Nimetuzwa moshi wapi? Mr. Speaker, mwisho nataka ni wind up. Niambie viongozi wa Kakamega County, hiyo mchezo mnafanya Mumias sio mchezo mzuri. Muache hiyo mashini ifanye kazi venye Raila aliweka huko Muhindi, hiyo mashini ifanye kazi.
Achana hawa watu.
Ma MCA wa Kakamega County, muache kuwa na tumbo ya magunia. Mnaenda Mumias, mnatishia huyo Muhindi, anawapea pesa, mnakimbia. Nani?
Bwana achia hawa watu wa nani? Wachia watu wa timu Wanyonyi basi waongee.
Mmoja ndio akimwokoli hapa anaanza kelele. Ni protect. Venye mnaekoli ndio nitakaa hapa. Venye mnaekoli ndio nitakaa hapa.
Wacha Okanga ongee hata tumalize bunge. Anza tu vile ulianza.
Mr. Speaker, mwisho nataka niseme hivi, nionye ama nitume onyo kule nyumbani, kwa sababu chifu wa nyumbani lazima huyo mzee mwenye alipea mtoto wa 14 years ako na 70 years na yeye ni mtu wa nyumba kumi, ashikwe ama ni kazi itaisha. Mimi nilitangaza kwa hii bunge na Kenya mzima nipate sababu mtu mzima anacheza na watoto wale wanasoma, anawapeana mimba, alafu anapotea, alafu sub chief anakuja kusema ati huyo mzee ameenda amepotea. Natoa order, natoa onyo, huyo sub chief, wewe sub chief wa Namulungu sub location, make sure liwe liwalo, mvua inyeshe, jua iwake, huyo mzee wa 70 years mwenye alipea mtoto wa 14 mimba awekwe ndani.
Nitakublock hapa wewe Smart. Nitakublock hapa, hii si yako, enda kwa ile ya Sitaki ujinga.
Kama sio hivyo unaenda nyumbani. Na Mr. Speaker, saa zingine mtu akiwa hapo kwa floor ni protect, na hiyo ndio sherehe tulipitisha hapo.